Surprise!
Mpaka unatoka rudi.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona sauti ya chini hivyo? Mnaumwa au kuna mgonjwa? Au kuna mtu amekufa? Baba. Vipi, presha yako imepanda? Presha imepanda tena? Mama Nibwe na Tunu wako wapi?
Wewe Nekonde, hebu acha unafiki wako basi. Ina maana Tunu wewe hakukwambia chochote?
Nini tena? Ah? Tunu? Ah, niambie. Ah. Sawa. Sawa. Masomo mema eh? Mbona mkuniambia kama Tunu leo alfajiri amerudi chuoni?
Mwanangu, kama una taarifa zozote kuhusu Nibwe, tafadhali niambie.
Jamani, baba mimi ndo kwanza nimeingia. Niwaulize nyie mliokuwepo hapa.
Hebu sikia. Huo ukaidi wako hautusaidii kitu sisi hapa. Hapa tupo kwenye jambo la msingi sana. Kwa sababu Nibwe ameondoka akiwa anaumwa. Na mpaka sasa hatujui kama yuko salama au la.
Wewe naye mnyamaza. Nimwangalie kwanza baba hali yake. Maana nyie hata siwaelewi.
Huyu naye moto wako unajuaga wewe mwenyewe tu yani. Haujui kama mtoto yuko salama au hayuko salama. Unatuletea ujeuri wako wa kisomi hapa.
Hivi dawa zake amekunywa? Presha yake imepanda. Ndio nikuulize shangazi Kasuku, imekuwaje?
We mtoto mdogo nitamika soko.
Baba, utakuwa sawa. Ila punguza mawazo.
Mwanangu, hivi Nibwe yuko wapi?
Sikieni niwaambie. Tunu ameondoka hapa asubuhi. Amerudi zake chuo. Huyu naye aliyekuja sawa sawa na huyo aliyeondoka. Nina ushauri. Tupigeni simu hospitali tuulizie hali ya mgonjwa anaendeleaje. Baada ya hapo tupige simu kote anapoendaga wifi Nibwe.
Mumpigie simu? Mtu ameondoka tangu jana. Amebeba kiumbe, mtoto. Nyie mmekalisha tu mili yenu hapa. Hebu nyanyueni mkamtafute.
Wewe unasema tunyanyuke badala ya kusema twende wote.
Kwani mimi nilikuwepo nilivyomuondoa?
Bwana achana na Nekonde huyo, anzeni kupiga simu. Anatuchelewesha tu huyo.
Sawa, mimi nafikiri kila mmoja apige simu moja.
Hapana mkwe wangu. Nitaka tu kujua kama jana alikuja hapa kusalimia. Hakuna tatizo lolote. Ndio. Mbona tunamtunza vizuri tu. Wala haumwi. Nitaka kujua tu kama alikuja hapa. Sawa sawa. Haya, shukrani.
Kwa hiyo kama hakuja hapo hospitali, atakuwa ameenda hospitali gani? Maana hapo ndio karibu. Jamani, mimi nitajuaje sasa? Sasa ningekuwa najua, ningepiga simu kuuliza. Mimi nimekuwa chizi.
Bwana mimi sijui. Na nikijua kama mmemficha huko, yani nawaiteni polisi mara moja. Mmenisikia eh? Ha?
Jamani, wewe si ndio rafiki yake mkubwa na Nibwe? Atakuwa ameenda wapi kama sio kwako?
Tuambie basi, wenzio tunakufa na pressure huku. Aya, poa poa, nakusikilizia. Kaka hayupo kwa shosti yake Neema wala kwa dada yake hajaenda.
No. Na hata kwa hawajafika bado.
Gulu amenikatia simu.
Hivi Tunu amempeleka wapi shemeji Nibwe?
Kwani hamna namba ya Tunu? Afu kwa nini unaniulizia habari za mpenzi wako wa zamani? Unafikiri mimi sijui? Najua habari zako zote. Labda ukajifiche motoni ndio utaenda peke yako.
Nini? Hakuna. Hakukuwahi kutokea kitu kama hicho.
Kaka, haya yote umeyataka wewe. Kwani ungeenda kutafuta mwanamke wa saizi yako ukamuoa, ukaniachia mimi Nibwe wangu, ungepungukiwa nini?
Hii picha ilitoka vizuri. Yeah.
Nibwe, karibu. Hapa ndio nyumbani kwangu. Karibu sana. Jamani, mmekuwa mkilalamika na kunishauri sana juu ya mimi kuoa. Sasa nikasema ngoja nitimize matakwa yenu. Huyu ndio mke wangu mpya. Ndio.
Kaka, huyu si sawa na mwanao tu uliyemzaa huyu.
Kelele wewe. Mwangalie kwanza. Yaani wewe uishiwi vituko eh?
Karibu wifi.
Kwa hiyo umeamua kuolewa na huyu mzee kwa sababu ya mali zake, si ndio? Eh? Ndio. Na hiyo ndio nia yako. Na unataka umuoe kakaangu kwa ajili ya pressure ili uweze kulisi hizi mali, si ndio? Hmm? Hmm? Hivi nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho anaweza akakupa huyu mzee alafu mimi kijana shababi strong nisiweze kukupa? Hmm? Sema.
Shababi, strong. Kuna ulazima mimi kukujibu?
Tulipanga vizuri mimi na wewe tuoane. Na sijui kwa nini umenisaliti. Hmm? Au kwa sababu ya hizi mali zake. Hmm? Naongea na wewe.
Wewe. Sikutamani wala sikutaka kuolewa na wewe ndugu yako. Ila nimelazimishwa tu.
Kweli? Basi tutoroke.
Siwezi kufanya hivyo.
Okay, nitakutorosha mimi.
Go ahead and do it.
Ipo siku yako. Na kuangalia.
Basi wewe ndio uliyemtorosha Nibwe.
Mtu ameshirikiana Tunu na Nekondo kwa sababu huyu anamfichia siri mdogo wake.
Excuse me, naomba msinishirikishe kwenye hizo dhambi zenu. Dhambi zangu mwenyewe zinanitosha mpaka shetani anaziogopa.
Mshenzi wewe, tena mshenzi kabisa. Niambie. Niambie Nibwe yuko wapi? Niambie wewe, niambie. Tikiti maji wewe.
Baba. Baba, basi. Basi. Basi baba. Unataka kupandisha pressure upate stroke au?
Mnafiki mkubwa wewe. Ungemwambia Nibwe alipo yote angetokea.
Na wewe shangazi Kasuku nyamaza huko.
Hivi Nibwe yuko wapi? Eh? Au ndio umefanya mipango ya kumtorosha, si ndio?
Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye alikuwa anamnyanyasa? Wewe si ndio ulikuwa unamtesa hapa kila siku unampiga?
Unaniuliza mimi ili wewe.
Hivi kinaendelea nini? Kaka Fuye, umemtorosha wifi au wifi ameondoka kwa ajili ya mateso ya kaka mkubwa?
Kutoroka kwa ajili ya mateso naelewa. Kutoroshwa na Fuye hapo bado sijaelewa. Na kwa nini iwe hivyo?
Eti jamani, kwa nia gani? Katika hali yake ya ujauzito ambayo bado hata hatujaijua.
Au kuna kitu cha siri kilikuwa kinaendelea kati yenu? Eti.
Nibwe. Nibwe, kwa hiyo bado upo kwenye ule msimamo wako wa kuwa kwenye ndoa na huyu mzee. Nibwe, utakuwa mjane mapema.
Lakini shemeji.
Lakini nini Nibwe? Nibwe, mbona unashindwa kunielewa lakini? Mimi nitakupa maisha mazuri Nibwe, zaidi anayokupa huyu mzee. Isitoshe nitakupeleka mbali na hapa ambako hakutakuwa na mashemeji wala mawifi ambao watakusumbua. Nibwe, amua kuchagua furaha kwenye maisha yako. Furaha ya moyo ndio kila kitu. Hizi mali zinatafutwa tu Nibwe. Nibwe.
Mshenzi kabisa wewe. Kumbe ndani humu ulikuwa unaishi na chui bila kujua eh? Yuko wapi Nibwe wangu? Eh? Umempeleka wapi mke wangu?
Baba, basi utapandisha tena pressure.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, si ndio? Msomi ovyo kabisa.
Fuye, si useme tu.
Na kama atakuwa na ujauzito, basi huo ujauzito sio wa kwangu.
Jamani kaka, usiseme hivyo.
Hello baby. Kuna tatizo lolote?
Nyumbani hawajakuuliza kuhusu kurudi asubuhi?
No, si nimekuambia hapo stressed na mama Nibwe. Na hawezi kufikiria chochote. Nimerudi asubuhi kama nimetoka dukani.
Okay, vizuri. Ila ndugu zako wamepiga simu hospitali kujua kama Nibwe yupo na yupo salama.
Hilo nafahamu. Na huenda ba mdogo Fuye ndo kamtorosha. Mimi mwenyewe sielewi. Ngoja tu niendelee kuangalia. Maana nipo kwenye mshangao. Baby baadaye.
Mwandalie chakula baba yako. Alitakiwa ameshakula muda tu, ndio maana anaishiwa nguvu. Nesi mzima unashindwa kulitambua hilo?
Sasa nani ampikie? Wewe ndo unatakiwa upike hapa. Umpikie mchemsho, chumvi kwa mbali, mboga za majani kwa wingi. Afu kwa nini nikwambie? Mimi mwenyewe ndo kwanza nimerudi leo.
Sasa mimi nitajuaje vyote hivi?
Wewe utajua mwenyewe, ili mradi tu baba ale.
Sasa mimi nitajuaje kumpikia mtu mwenye BP na ugonjwa wa kisukari? Na tunaona usikute hana mitihani wala nini. Nibwe, si urudi tu, kaka atakufa.
Chakula bado?
Kuhusu chakula,
Angalau mpishi wangu tukae upo. Nifanyie maarifa basi, maana nasikia njaa. Si ikatokea nikakosa nguvu.
mimi kuna jambo nataka niwaambie.
Tunakusikiliza.